Ndugu katika Kristo, kila mwezi Oktoba waamini wa Katoliki wanaalikwa kusali rozari kwa mwezi mzima. Lengo kubwa ni kumheshimu na kumshukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kimama kwetu wanadamu. Mwezi wa 10 ni fursa nyingine tena ya kumwendea Mama Bikira Maria na kumshirikisha furaha, shukrani, taabu, changamoto na matarajio yetu kwa njia ya Rozari Takatifu ambayo hutupa nafasi ya kutafakari mafumbo ya maisha ya Yesu na Maria katika safari ya wokovu wetu. Jinsi ya kusali Rozari Takatifu. Anza kusali rozari kwa kubusu miguu ya Bwana Yesu katika picha yake msalabani. Kisha fanya ishara ya msalaba, gusisha msalaba huo kwenye paji la uso, kifuani, bega la kushoto na la kulia, huku ukisema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Taja kwa ufupi nia za rozari hiyo kwa sauti kama mnasali wengi. Mfano, tusali kuiombea amani nchi yetu na ulimwenguni kote, au tuitolee rozari hii kuwaombea wagonjwa wetu. Pia ikishindikana, unaweza kutoa maombi kuendana na tendo linalotangazwa kwenye kumi husika la tendo la rozari au namna nyingine itakayofaa. Baada ya sala ya Nasadiki na Baba Yetu, tunamuomba Mungu Utatu Mtakatifu fadhila za imani, matumaini na mapendo, huku zikiambatana na Salamu Maria tatu. Mojawapo ya maneno yafuatayo hutumika: Mungu Baba utuongezee imani, Salamu Maria. Mungu Mwana utuongezee matumaini, Salamu Maria. Mungu Roho Mtakatifu utuongezee mapendo, Salamu Maria. Au utuongezee imani e Bwana, Salamu Maria. Utuongezee matumaini e Bwana, Salamu Maria. Washa nyoyo zetu kwa mapendo yako e Bwana, Salamu Maria. Au salamu e binti uliyechaguliwa na Mungu Baba, Salamu Maria. Salamu e mama wa Mungu Mwana, Salamu Maria. Salamu e mchumba wa Mungu Roho Mtakatifu, Salamu Maria. Baada ya hapo inafuata sala za Atukuzwe, E Yesu Mwema, Damu ya Kristo, kisha fumbo moja la Rozari, Baba Yetu na Salamu Maria 10. Mafumbo ya Rozari Takatifu na siku zake za kusali. Mafumbo ya furaha, Jumatatu na Jumamosi. Mafumbo ya mwanga, Alhamisi. Mafumbo ya uchungu, Jumanne na Ijumaa. Mafumbo ya utukufu, Jumapili na Jumatano. Sala hizi zitaendelea kusaliwa mpaka mafumbo yote ya rozari yaishe. Kisha itafuata sala ya Salamu Malkia, litania ya Bikira Maria, Kumbuka, sala ya Mtakatifu Yosefu na ile ya Tunakimbilia. Baada ya hapo rozari itakuwa imeisha.
Ndugu Mkristo Mkatoliki, A Catholic Forever inakutakia safari njema ya kusali Rozari Takatifu kwa mwezi mzima. Tujichotee neema zipatikanazo kwa kusali Rozari Takatifu ya Mama Bikira Maria.